Aliyevaa mwili, ondoka, ondoka, chimbue ndani yake. Bye bye kwa jina la Yesu.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na Dada Wa Jibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, Dada Wa Jibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678 429 429 na 0692 370 805. Utahudumiwa kwa saa 24.
Shalom shalom, karibu tena katika kipindi kizuri cha saa ya kufunguliwa kwako na Dr. Olivia. Leo ninao ujumbe mzuri sana kwako. Mungu aliyeruhusu uone mwaka huu, mwezi huu wa 11, nasema utashinda. Yesu alishinda, na wewe unayetazama kipindi hiki, ninalo tangazo kwako ya kwamba utashinda. Utashinda kila vita katika maisha yako. Ili ushinde, lazima uwe mwaminifu. Ili ushinde, lazima ukubali kufanya kazi kwa bidii. Ili ushinde, lazima ukubali kusahau mambo yaliyopita ya nyuma yaliyokupata. Na ili ushinde, lazima ujitie nguvu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma katika kile kitabu cha Warumi sura ile ya 8 na ule mstari wa 37, anasema lakini katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana mmekwisha kujua ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakao kuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Bwana wetu Yesu Kristo. Huyu ni Mtume Paulo anawaambia Warumi, katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Umekutana na nini mwaka huu? Na uhakika umekutana na mambo mengi, lakini nataka nikutie moyo na nataka nikwambie, katika safari ya maisha ya wokovu ni lazima ukutane na mapambano ya imani. Ni lazima ukutane na mapambano katika kazi yako, kwenye familia yako. Yawezekana nasema na mtu ambaye mwaka mzima umekuwa ni mwaka wa mashindano kwako, utashinda. Kumbuka Yesu alimshinda shetani alipokwenda kumjaribu. Yesu alimshinda shetani, tukisoma Luka 4 na ule mstari wa 15 anasema basi shetani akaenda kumjaribu Yesu. Lakini tunaona Yesu alimshinda shetani kwa kupitia neno. Maandiko yanasema, anamwambia ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, geuza mawe haya yawe mkate ili ule, kwa sababu una njaa. Unaweza ukawa unanitazama asubuhi ya leo, adui amekujaribu kwenye eneo la chakula, huna chakula, unatafuta hela ya chakula. Hebu kumbuka ya kwamba wakati Yesu anajaribiwa kwa habari ya kushiba, akumwasi Mungu. Usimwasi Mungu hata unapokuwa katika majaribu. Ninasema utashinda kwa sababu Yesu alishinda. Lakini pia tunaona mahali kwingine Yesu anajaribiwa na shetani, anaambiwa ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, ona huu mji wote ukinisujudia nitakupa. Katika safari ya mashindano adui atakujaribu. Usimkane Mungu, usimsujudie shetani, usiwasujudie watu wanadamu, ukamkana Mungu, utapishana na baraka zako. Ili ushinde lazima ujitie nguvu kwa Bwana. Musa alijitia nguvu kwa Bwana. Daudi alijitia nguvu kwa Bwana. Bwana wetu Yesu Kristo hata alipokuwa pale msalabani akiwa amechoka, anasema Eloi Eloi lama sabaktani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Nazungumza na mtu ambaye nasema utashinda. Unaweza kuona kwamba Mungu amekuacha. Nasema na wewe, Mungu hajakuacha. Hicho ni kipindi tu. Mtume Paulo anasema lakini katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Lazima kuwe na mapigano na lazima mtu mmoja ashinde. Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo kulikuwa na vita mbinguni na yule joka akapambana na yule mwanamke, lakini Biblia inasema hakushinda. Nami nataka niseme na wewe, Biblia inasema na ishara ilikuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, naye alikuwa na mimba akilia. Biblia inasema kwenye mstari wa 7, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda wala hakushinda wala mahali pake hapakuonekana. Bwana asifiwe. Mashetani wote, roho ya mizimu, udunia, vita yoyote ambayo umeipitia katika maisha yako, kama Yesu Kristo mwana wa Mungu, vita vilipiganwa mbinguni. Maanake vita havijaanza leo, vilipigana mbinguni na malaika Mikaeli wakashinda. Na nakutangazia na wewe utashinda, utalipa hayo madeni, utashinda, utamaliza mwaka, utashinda. Hata kama umetangaziwa ugonjwa huo ni wa mauti, nasema utashinda, kwa sababu malaika Mikaeli kule mbinguni alishinda, kwa sababu pia Bwana wetu Yesu Kristo alimshinda shetani kwa neno. Neno la Mungu linatakasa mioyo. Neno la Mungu ni ufunguo wa kukuonyesha baraka zako. Ili ushinde, lazima ushike neno la Mungu, na lazima uishi kweli ya Mungu, na lazima ukatae uovu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wamngojeao Bwana, Isaya 40:31, wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kama tai, wala hawatachoka. Hebu asubuhi ya leo unapotazama kipindi hiki, hebu moyo wako uinuke tena, hebu nafsi yako inuke tena. Kataa kuchoka, kataa kukata tamaa, kataa kuona ya kwamba Mungu hawezi. Yesu Kristo alikuwa ni Mungu na alimshinda shetani kwa neno. Na wewe asubuhi ya leo neno hili unalolisikia, Biblia ikasema maneno ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Asubuhi ya leo mimi nakutangazia ushindi, kiuchumi ushindi, kiafya ushindi, kimahusiano ushindi. Upokee ushindi, uishi ushindi na ukiri Yesu ambaye alishinda. Kama alimshinda shetani, alafu yupo anaishi, yuko hai, amini mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kadhalika Roho naye utusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba itupasavyo. Ili ushinde lazima umwamini Yesu, na lazima uziamini nguvu zake, na lazima uziamini pia kazi zake. Bwana asifiwe. Ziko kazi nyingi ambazo Bwana wetu Yesu Kristo alizifanya. Aliponya magonjwa yaliyokuwa yameshindikana kwa akili ya kibinadamu. Alifufua. Kuna wakati mtu aitwaye Lazaro alifariki kabisa hii ya kufa, lakini nguvu ya ufufuo ilikuwa ndani ya Yesu. Na asubuhi ya leo nasikia nguvu ya ufufuo. Naomba kazi yako ifufuke, naomba ndoa yako ifufuke, naomba ujana wako, naomba wewe ambaye unasoma shule usione utafeli. Wewe ambaye umepitiwa na roho ya umaskini kali, maandiko yananiambia kwa umasikini wake sisi tulifanyika kuwa matajiri. Na maandiko yananiambia katika Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila ambaye atamwamini asipotee. Kiri ushindi, ona ushindi. Yule Mungu aliyekusaidia jana hata sasa anaweza, na hata sasa yuko hai. Mtume Paulo anasema lakini katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Asubuhi ya leo nimesema samehe, sahau, fanya kazi kwa bidii, amini neno la Mungu, liishi neno la Mungu, kataa kutegemea wanadamu. Maana anasema wala malaika wala wenye mamlaka wala waliopo wala wenye uwezo wala yaliyo juu, hakuna kitu chochote kinaweza kututenga na upendo wa Mungu. Hautakufa kabla ya wakati wa Mungu, hautoendelea kuwa masikini milele, kwa sababu ni kipindi unapitia, unashinda na zaidi ya kushinda, kwa sababu aliyeufia ulimwengu alishinda. Asubuhi ya leo amenituma niseme na wewe kwa habari ya nguvu ya Yesu ambaye alishinda, ambaye inaenda kukushindia na wewe mwezi huu, na utamaliza mwaka kwa amani. Acha niombe na wewe ambaye una magonjwa, na wewe ambaye una huzuni, na wewe ambaye umevunjika moyo, umevunjwa moyo. Yuko Yesu anaishi, yuko hai. Hata sasa yeye ni Ebeneza. Hata sasa yeye ana nguvu. Hata sasa yeye anatosha. Oh, nikwambie mbingu na nchi zitapita, fedha, mali, umaarufu, Vyote vitapita, lakini neno la Mungu litasimama milele. Naomba amani ya Kristo itawale ndani ya moyo wako. Baba Mungu, naachilia neema na nguvu ya kushinda. Wewe ulimshinda shetani kwa mnyang'anya funguo za mauti. Naomba neema juu ya mtu huyu mtazamaji wangu, ushinde katika kila eneo la maisha yako, ushinde kiroho, ushinde kimwili, ushinde kiakili. Pokea neema ya Mungu. Shalom, shalom.
Ana ugonjwa wa asthma kwa jina la Yesu. Uchawi ulioachiliwa, wewe joka uliyevaa mwili, ondoka, ondoka, chimbue ndani yake, bye bye, kwa jina la Yesu.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na Dada Wa Jibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, Dada Wa Jibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678 429 429 na 0692 370 805. Utahudumiwa kwa saa 24.